Ashalala, ashalala mama, kiuno changu mama, kiuno changu bandumwe.
Ala ula shita.
Acheni.
Anacheka pole pole.
Weza tena kuinuka.
Katikati.
Hawajashinda, wameugusa tu mwili wangu, lakini roho yangu iko imara na siwezi kukata tamaa kwa sababu nimeanguka. Simba la Masimba Sengo sio mtu wa kukata tamaa, shetani la kuchemsha. Sio mtu wa kukata tamaa kwa kuangushwa na vitoto kama vile vikenge vidogodogo vya rangi rangi.
Sengo, kuanguka si kushindwa, lakini kukataa kujifunza baada ya kuanguka ndio kushindwa halisi. Leo hukupigwa kwa sababu ya udhaifu, ulipigwa ni kwa sababu ya mizigo yako wewe mwenyewe.
Mizigo? Mizigo ya nani? Watu waliokuwa dhaifu walitegemea huruma kuliko nguvu.
Bebe nyanda manyilizu aligema kwelelwa nulu hadololo duhu eh? Hao unaowaita dhaifu walikuwa wanadamu, walikuwa na ndoto zao, walikuwa wana familia zao pia. Hawakuwa vizuizi kama unavyodhani.
Wewe nao usinichanganye kibibi cha tulini. Nyanda kama matusi ya kwenu, nyanda mwenyewe. Sharara mama, kiuno changu mama. Watoto, yaani watoto kunifundisha mimi. Mimi nimeanza kuishi kabla wao kulijua giza. Sharara kenge wa rangi rangi hao.
Ndio maana umefika hapa. Umezoea giza, umezoea giza mpaka ukasahau kuna mwanga. Labda nikwambie tu ukweli, leo haukupigwa kwa sababu ya uchawi, umepigwa kwa sababu ya matendo yako wewe mwenyewe.
Nawahakikishia nitawatafuta na watanijua Simba la Masimba Sengo ni nani, na watawaletea taarifa. Kenge wa rangi rangi hao.
Ukijaribu kuwatafuta kwa hasira, utapoteza kila kitu kilichopo ndani yako.
Sengo, Sengo, kifo ndicho cheko, moyo mweusi, hatuna pa kuepuka. Sengo, Sengo, huzuni ndio mwendo, anaua bila huruma, bila kutetereka. Machoni mwake hakuna nuru, kivuli chake ni baridi na giza.
Hivi jana usiku ulisikia zile kelele, ilikuwa kama radi lakini sio mvua.
Hata mimi nyumba yangu ilionekana kutetemeka kidogo. Nilidhani kuwa ni ndoto, lakini kwa sasa naona sio ndoto.
Hebu subiri. Yule si Sengo?
Haiwezekani. Sengo hawezi kuonekana dhaifu hivi. Huyu mtu ametutesa kwa muda mrefu sana.
Lakini anaonekana kama mtu aliyepigwa na kitu kisichoonekana.
Mnashangaa nini? Ondokeni hapa.
Hata sauti yake imebadilika, sio kama ya mwanzo.
Nimesikia tetesi kwamba kuna watoto walionekana hapa na ndio waliomwadhibu.
Watoto au malaika?
Nyie kenge wa rangi rangi, hakuna yoyote anaweza kumwadhibu simba la masimba sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Hii ni hali ya kawaida tu. Kenge nyi, tokeni hapa.
Labda sio kila kitu kipo mikononi mwako kama tulivyodhani.
Ah, sharara. Ah, mama we. Bandumwe. Ah.
Moyo mweusi unavyopiga.
Hali ya hewa imebadilika, hofu imeanza kutanda kwa raia wote. Ndio, kwa sababu kuna waliobaki wanamwogopa hofu kuisha mara moja. Hatukuja kumwangamiza, tumekuja kumkumbusha kwa yeye sio Mungu. Maji akichagua kulipiza, basi atakuwa amechagua mwisho wake mwenyewe. Polisi ulipomgusa, ndani yake bado kuna chembe ya maumivu ya zamani. Maumivu sio ruhusa ya kuwaumiza wengine.
Katikati ya giza inapiga, lakini haijui utulivu.
Asubuhi nzima watu wanaongea, wanasema Sengo amekuwa dhaifu, yaani amekuwa kama mtu aliyepoteza kitu muhimu.
Wanda, Sengo hawezi kuanguka kirahisi, na kama atakuwa ameanguka, basi patakuwa kuna nguvu zaidi imegusa mipaka yake.
Na vipi kama hiyo nguvu itarudi, tutakuwa salama kweli?
Sijui, ila ninachojua ni kitu kimoja. Kama Sengo ataamua kurudisha heshima yake kwa damu, basi mji utaingia kwenye shida kubwa sana. Japokuwa mlengwa mkubwa ni mimi.
Ni sawa, ila amekuwa akiwaadhibu watu tofauti tofauti, na kama wewe ungekuwa mlengwa namba moja, basi mpaka sasa usingekuwepo.
Wanda, kuna kitu kimoja haujui. Mimi katika maisha yangu nimekuwa nikiishi nikiamini Sengo ipo siku atakuja, na huenda hiyo siku imekaribia.
Jana kwa mara ya kwanza nimeona hofu machoni mwake.
Ndiyo, na hofu kwa mtu kama yeye ni hatari, inaweza ikambadilisha na kuwa na tabia nzuri au akawa mnyama zaidi.
Unaamini anaweza kabadilika kweli?
Wacha kurukutanta mantetele. Kila mtu anaweza, lakini si kila mtu anachagua.
Wengine hubadilika kwa msukumo wa kile wasichokitarajia, lakini kwa Sengo ameshakuwa na moyo mweusi.
Sawa. Na akichagua vibaya?
Wacha kurukutanta mantetele. Kama atachagula vibaya, basi huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yake.
Anajaribu kurejesha nguvu zake.
Haijui utulivu.
Miti inazungumza, inalia kwa upepo, nyota
Najua, lakini kuna kitu tumekifunga ndani ya mwili wake, hawezi kukivunja. Je, tumefanya vya kutosha? Tumefanya vizuri. Sasa ni chaguo lake. Wananchi wanaanza kuamini kuwa kuna kitu kikubwa zaidi ya hofu. Imani yao tutawanyima nguvu zaidi.
Njoo, njoo nitumie kama ulivyozoea. Njoo. Ina maana unisikii? Je, au umechukua mpaka sauti yangu? Ah, sharara. Haiwezekani. Siwezi kuishi kama mtu wa kawaida. Mimi sio kama wao. Ah, sharara.
Sengo, Sengo, kifo ndicho cheko, moyo mweusi, hatuna pa kuepuka. Sengo, Sengo, huzuni
Hii ni hali ya muda tu, na nitawatafuta, na nikijua chanzo chao watamjua vizuri Simba la Masimba Sengo ni nani, malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Ah, watanijua vizuri kama mimi ni upepo uliotuama au ni upepo wa kusi na kasi. Asharara.
maisha yanayoyoma, hakumbuki kuzaliwa, bali kuzikana roho.
Alifichiki, yeah. Alifichiki pembe la ng'ombe, alifichiki mmeliona, alifichiki. Mi mwema, mi wa binadamu sina kabisa. Sengo ameanguka. Hiyo peke yake ishara tosha kuwa amezidiwa nguvu. Na wale mimi ni manko zangu.
Wale watoto walimwadhibu hadharani, si kwa damu, bali kwa nguvu isiyoelezeka.
Ina maana tulikuwa tukimwogopa mtu anayeweza kudondoka kama sisi. Labda tulikuwa tukimpa nguvu kwa hofu yetu wenyewe.
Mbaya hiyo. Hiyo mbaya sana agugugaga. Basi tusimuogope. Na mimi sasa hivi mate yangu mabaya sana, hasa ninapomwongelea mtu kwa kumtaja jina. Basi niwatakie siku njema, koma sava. Umbea free delivery daima.
Hivi yule kawaje sasa hivi? Mada kaianzisha mwenyewe, alafu anatuambia tuiache. Hivi unamuelewa kweli yule?
Ukiona hivyo basi ujue limeshamkuta jambo.
Basi makubwa.
Moyo mweusi unavyopika, Sengo ni jina lake, siwezi pinga.
Hajalala, ana hasira zaidi kuliko maumivu. Hasira yake itamponza muda si mrefu, na kama akichagua itampelekea kwenye giza lisilo na njia ya kurudi. Na bibi kamwe atakataa agizo. Safari hiyo haitakuwa ya onyo, itakuwa ya mwisho.
Moyo mweusi, moyo mweusi, katikati ya giza una nuru.
Sengo, umepewa nafasi ambayo watu wengi hawaipati, lakini najua watu wengi kama wewe huogopa kubadilika kuliko kuangamira. Lakini safari hii kama utachagua giza tena, hakuna atakayekuzuia isipokuwa matokeo yake wewe mwenyewe. Wacha.
Katikati ya giza.
We Sengo, hivi una akili kweli wewe? Wewe umezaliwa na nani? Mbona katika ukoo wetu hakuna mapumbavu kama wewe? Hivi mwanaume gani lijali ambao umekamilika, una mandevu yako kabisa, unaweza kumtia mwanamke mimba, unakubali kuvalishwa kijola?
Mimi na wifi yako asubuhi tulikuwa tunagombana, alikuwa hataki mimi niende kazini.
Yaani swala la kugombana mimi na wewe sasa imekuwa shida. Kila unayemuona tuligombana. Kila unayemuona tuligombana. Hivi mwanaume kwani hauna kilukuma wewe? Eh? Nitakutia vichwa sasa hivi, unanielewa eh?
Nisikilize wewe mjusi. Nisikilize wewe mbwa koko ambaye umeshindikana. Hivi wewe ndo wa kwanza kubeba mimba? Eh? Umebeba mimba ya Sengo, umebeba mimba ya dunia. Kwa nini unamfanya hivyo ndugu yangu? Unafikiri kumloga Sengo utaloga uko mzima?
Mwanangu tulia. Tulia kabisa, hii show naimaliza mwenyewe wewe, tulia hata usete mdomo mdomo wewe nini? Wewe nyamaza.
Anaga hizo tabia, namfahamu ndugu yangu Sengo.
Unaichekeshekesha onekane mcheshi eh?
Yaani unakosea kabisa. Hapa ni kwa watu, kuwa na nidhamu.
Majirani! Majirani! Mwenye masikio anisikie vizuri sana tu. Kama kuna mtu ana namba ya polisi ampigie. Na kama kuna mtu ana namba ya ambulance aipigie ifike mapema hapa aje kubeba miili ya watu wawili. Maana nitakachokifanya tutagawana majengo.
Heka heka za mama kijacho zimenigeuza milile.
Asharara, Simba la Masimba Sengo, shetani la kuchemsha. Nawapenda sana familia yangu na niseme asanteni sana kwa sapoti yenu na mnavyoendelea kutusapoti, tunashukuru sana. Pia bado tunahitaji sapoti yenu kwa hali na mali. Bila ya nyinyi hakuna sisi, hatuwezi kufika kokote. Tumeachia kazi yetu mpya kabisa leo, tumeachia na ndo kwanza episode ya kwanza inakwenda kwa jina la Heka Heka. Oya, hiyo heka heka humu ndani kuna heka heka kweli. Ukitaka kurefresh, ukitaka siku yako iende poa leo,